Siku ya kesho. Kama Tanzania chini ya uongozi wako tumefanikiwa kiasi gani kuelekea mashindano haya?
Kwanza niseme kwamba sisi tuseme kwamba tu mpira umefanikiwa, tusiseme chini ya uongozi wangu, kwa sababu bado sasa hivi tuko kwenye michakato ya uchaguzi. Wale watesi wetu wasije wakachukua wakafikiria kwamba tunafanya kampeni. Lakini mimi nasema naishukuru serikali ya Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba lile wazo tulilolifanya, tulilofikiria limefanikiwa kwa 100%. Timu iko tayari, miundombinu iko tayari, Afrika iko Tanzania, dunia iko Tanzania. Kilichobaki ni kesho vijana wetu nao wakatutoe kimasomaso, na nina hakika kwa dua zetu, lakini pia na sapoti ya Watanzania watakaoingia uwanjani kesho, pia tutafurahi na itakuwa ni mwanzo wa furaha na ni historia kwamba mechi ya kwanza ya Chani iliyochezwa kwa fainali za Chani 2024 Tanzania tumeshinda, na ndio safari inaanza kuelekea kwenye kuchukua kombe hili. Mimi niwapongeze tu wote ambao tumeshirikiana nao kwa kuhakikisha kwamba leo tuko hapa tunalala usiku wa kuamkia usiku wa shughuli yenyewe.
Sasa wito wako kwa Watanzania kuelekea mechi ya ufunguzi siku ya kesho, Mheshimiwa Rais?
Kwanza leo kila mmoja aombe kwa imani yake, lakini kesho tuisapoti wale watakaopata nafasi kuingia uwanjani, tukaujaze uwanja, wajue kwamba Tanzania ni nchi ya mpira, lakini pia sio mechi yetu tu, na mechi nyingine zitakazochezwa ambazo hazishirikishi timu yetu. Hata Zanzibar kule pia ambapo hamna timu yetu, lakini pia ni Tanzania, tuhakikishe tunaingia uwanjani. Na niwashukuru jitihada kubwa inayofanyika kwa serikali zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa sababu pia kama sio jitihada za viongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakiongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, Zanzibar tusingekuwa leo kwamba tunasema kwamba tuna eneo pia ambalo litachezewa mashindano haya. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza viongozi wetu, lakini kuwaombea kila laheri. Mwenyezi Mungu awape afya njema, awape maono mema kwa kutufanikishia mambo mazuri katika nchi yetu ya Tanzania.
Shukrani sana Rais.
Asante sana.